PEFA Kakamwe, kwa niaba ya wilaya yetu ya PEFA Kakamwe, kwa niaba ya familia ya Kasisi Protas Wafula pamoja na mke wake, nachukua fursa hii kuwakaribisha wote katika ibada hii katika jina la Yesu. Karibuni. Mpe jirani high five, mwambie Yesu anaweza. Mpe smile kidogo, mwambie sherehe ya wenyewe usilete kisirani. Amen. Amen. Unajua kuna sheria wakati umealikwa katika karamu ya wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hatujakuja huzuni, tuko kanisani kwa sababu ya sherehe ya leo, na nawashukuru maharusi kwa umbali amewatoa. Tengeneza microphone. Tengeneza. Na kila mmoja ambaye amekuja tunasema karibu, tusikie Kiyesu. Wachungaji, watumishi wa Mungu walio ndani ya nyumba, karibuni sana. Na itifaki zote zimezingatiwa. Wanataaluma walio katikati yetu na wafanyabiashara, wakulima, tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka leo nifundishe. Leo sitahubiri, nataka kufundisha. Geni ambayo ulialikwa umechelewa. Sasa kubaliana na mimi nifundishe, maana Bwana atatubariki. Na kabla nifundishe, nataka pia tutambue wazazi wa upande wa pia harusi, wanaweza inua mkono tuwachapie makofi. Asante sana. Nikisema pia wazazi upande wa bwana harusi, unaweza inua mikono tuwachapie makofi. Amen. Wageni ambao mmealikwa wote, unaweza inua mkono. Wewe ni mtu wa dhamana, bila wewe pia sherehe haiwezi kufana. Haleluya. Wachungaji, kwa sababu mnatuombea na pia inua mikono. Amen. Kwa sababu sherehe si yangu, lakini kama ningekuwa mimi vile huwa nafanya sherehe kama hii, huwa hatuongei, tunahubiri, tunafanyisha watu, tunatoa zawadi, tunakula, tunaenda. Kwa nini huwa tunafanya hivyo? Maharusi walipita darasa la ushauri, na kwa sababu ninafanyisha huo ushauri, wale washauri wanatufundisha ni kwamba siku kama ya leo na siku ya harusi, maharusi wote wanakuwa viziwi. Yale mambo tunaongea kuna kitu wanasikia. Haleluya. Nataka mkubaliane na mimi. Sijasema hamtaongea, lakini kama ningekuwa mimi hamungeongea, kwa sababu walishashauriwa, wakauliza maswali, wakajibu huko kwa room. Sasa leo tunaona matokeo, na kwa sababu ni matokeo nastahili kusherehekea. Si ati oh, mimi ndio nani wa nani, mimi ndio nani wa nani, kwa sababu hata jina lako hawatakukumbuka. Na mambo utasema mengi leo hayataleta impact kwa maisha yao, maana leo wote ni viziwi. Mpaka Jumamosi, ikifika Jumapili wanasikia na wanaona. Sababu sio mimi, lakini huenda pia kuna uwezekano mtaongea 75% huenda mtaongea. Okay, kwa wale wageni naitwa Ndombi Kiteres na nimeokoka, na mimi pia ni mchungaji wa kanisa hili. Kuna wale wachungaji tunafanya nao kazi wako hapa wote hawa, na ninashukuru kwa uwepo wenu, mtapata kusalamia. Nataka kufundisha kichwa cha ujumbe, ndoa ni shule. Marriage is a school. Ndoa ni shule. Kwa nini ndoa iwe shule? Taasisi ambayo inaitwa shule, masomo inaanza na kila mtu pale ako mbioni kusoma. Na nisikushangaze, unaweza mwendea mwalimu, unataka kujua njia fulani ya kutatua jambo fulani, na anasema atarudi baadaye. Maana yake anaenda kufanya utafiti kwa wengine ama kwa vitabu ili alete jibu mwafaka juu ya swali lake. Sasa pia ndoa ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mungu.
Na kwa sababu ilianzishwa na Mungu akaifanya shule. Na sababu akaifanya shule, hakuna mtaalamu wa ndoa. Watu wote ni wanafunzi, wanasoma. Na ndio utaona mzee wachukua analia, wewe mama, nitakufanya namna gani? Baba anashangaa, miaka 60. Kuna nini? Kuna jambo amekutana nalo ambaye haelewi. Utakuta anayeolewa leo ni mwalimu anayefundisha mtu aliyeolewa miaka 40 iliyopita. Sasa ni yule ambaye watu ni wanafunzi na wanasoma. Na hii ndio taasisi ambayo ni muhimu sana mbele za Mungu. Maana Mungu akasema si vema mume awe peke yake. Sasa hii ni taasisi. Leo naambia Ruthi pamoja na Reubeni ya kwamba mumeingia taasisi nzuri ambayo ni mpango wa Mungu, na mtakuwa wanafunzi kuanzia siku ya Jumamosi. Mnaanza kusoma. Tusome, sitasoma vitabu vingi sana kwa sababu nimegundua watu wengi sana hawashiki vitabu vingi sana. So leo nilikuwa kiroho sana niwaombea. Sasa usishtuke nikisema mambo yale nyumbani. Leo nataka nisome maandiko katika Mithali, Proverbs chapter 2. Na nitasoma version nyingi mingi. Kwa hiyo hii microphone haifanyi kama akili iko mzuri. Ni kama ni mgonjwa unaweza kuitibu. Nasoma New King James Version, kisha nitasoma Message Bible, alafu nitasoma NLT. Inaleta version mtiririko mzuri. Maandiko inasema katika New King James Version ya kwamba he who finds a wife finds a good thing. Narudia, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Nisome vifungu vyote alafu kisha nitakuwa najumlisha na itakuwa ya baraka. Nataka tusome NLT. Tuone NLT. NLT inasema the man who finds a wife finds treasure and receives favor from the Lord. Tuangalie Message Bible. Inasema find a good spouse, you find a good life and even more the favor of God. Sasa hapa mke anatajwa kwa vitu vingi, anatajwa kama hazina. Kiswahili na upungufu wa maneno tafadhali. Inasema kama hazina, apataye mke anapata hazina. Wewe umeolewa, wewe ni hazina ama ulikula kuku kakula mpaka mayai, leo hata hakuna kitu kwa boma. Apataye mke anapata hazina, na kwa sababu amepata hazina anapata kibali mbele za Mungu. So kama hujaoa hauna kibali ambayo watu wameoa wanapata. There is a favor that you don't have in your life. Lakini wakati unapata mke unapata kibali mbele za Bwana. Na apataye mke, Kiswahili inasema apataye mke apata kitu chema. Wamama sema mimi ni kitu chema. Ni kitu kizuri. Kwa sababu ni kitu kizuri kinaongeza uthamani. Lakini siongelee wale wamama ambao ni mbu. Unajua kupitia kwa hii harusi watu wengine hao itapona. Kuna mama wengine ni mbu. Yaani wanalalamika kila kitu. Wewe mama, lini ulipakia usa ugali? Msaki ingia, haujui kama ameingia. Na maandiko inasema apataye mke apata kitu kizuri na anapata kibali. Na kwa sababu amepata kibali, amepata msaidizi, a president of the home. Akiingia, shughuli zote zinasimama, attention inakuwa kwa boma. Kuna kitu tofauti kimetokea leo katika nyumba hii. Si mama ndio unachomoa matiti, unaonyesha mtoto na kuweka kwa mdomo. Hapana. Shughuli ya kimama isimame kwanza, rais aingie. Maana nilimuona rais kabla sijaona Wa ng'ombe. Lakini apataye apata kitu kizuri, kitu kizuri kinanisaidia kukuwa mzuri. Sasa wewe mama, kwa sababu ni mzuri, boresha mzee. Na ndoa ni kitu nzuri na nifanye, ukiingia hakuna kutoka. This is a school ambayo mtu haruhusiwi kuachia darasa njiani. Hata akiwachia njiani atashikwa, arudishwe kwa darasa. Wewe endelea kusoma, maana hii ni shule ambaye hauhitaji mzazi kukupeleka shuleni, lakini ni shule ambaye mwanafunzi anaambia mzazi, nataka sasa niende shule nianze kusoma, niwe mwanafunzi. You admit yourself. Na kwa sababu uliingia darasani, lazima usome. Sasa nitakupea pointi 10 ambazo zinapatikana shuleni. Now, marriage is the only school you get certificate before you start and you will never graduate. Ndoa tu ndio taasisi. Ukiingia baba ataingia siku ya Jumamosi, wanapewa cheti na wachasoma na watawahi kuhusu, kwa sababu taasisi zingine unasoma uhitimu ndio sasa upewe cheti, lakini hii ya Mungu kidogo ni kinyume. Unapewa cheti, haujui vile unaenda kusoma, lakini kwa imani unaanza kusoma, lakini hautafuzu. Ndio nilivyoanza mwanzo nikakwambia hakuna mtaalamu wa ndoa, mtaalamu ni Mungu. Sisi wote wanafunzi darasani. Hata mimi mhubiri nayehubiri, mwanafunzi darasani, bado nasoma na wewe bado unasoma. Hata hii nashangaa, unakuta mwanaume hapa anaambia mke, hukufundishwa na mama yako na baba. Nyumbani kwa kina mama, kwa kina bibi hakuna shule. Shule iko kwa ndoa. Sasa kama ufike kwa ndoa ndio usome, kwenu hakuna shule. Sasa hakuna kusema hatujui. Hata nashangaa sana, unajua na regret. Nashangaa, wacha kushangaa leo. Mhubiri anakuambia shule ndio hiyo ameingia, na sababu umeingia shule, soma. Ukikuta mwanamke anaosha shati nyeupe kama hii, anaweka anaosha ing'are, shangaa tu, haikung'ara. Lakini kwa sababu